Gilly Bonny Online TV.
Football is one of the best games, if not the best, in the world, and it's a game that connects a lot of people. In my time since I started playing football, I've moved around so many countries and I've met so many people, but I have to say that this is the country I've made most friends, and most of the people in the Tanzanian team are my friends because I've played either against them or with them in the same team. So it's really something that you look at people you're playing against, they're not your enemies, they're friends, but during the 90 minutes, we are ready to put friendship aside and fight. And then after the 90 minutes, we can shake hands and smile and do everything. But during the 90 minutes, we are ready to fight and give our best and make sure we crush them.
Swali lingine? Yes.
Okwi, unakuja kucheza Tanzania tena kwa mara nyingine ukiwa na nyuso nyingi za vijana ambao hawana.
Well, sisi kazi yetu kama wachezaji wazoefu ni kuhakikisha vijana wanakuwa comfortable wanapokuja kwenye timu ya taifa, kwa sababu kuna uzito fulani kwenye kuvaa jezi ya timu ya taifa lakini sisi kazi yetu ni kuhakikisha wapo vizuri na wanapata maneno mazuri na kupata mwelekeo mzuri kutokea sisi kwetu. Na kweli kama ulivyosema, tuna vijana wengi ambao ndo mara yao ya kwanza kuja, na kesho mambo yatakuwa mazito na yatakuwa magumu uwanjani, lakini sisi kazi yetu na benchi la ufundi ni kuhakikisha wapo tayari kisaikolojia na wapo tayari kimwili na wao wanajua majukumu ambayo yamewaleta huko. Ni vijana wadogo, lakini kwenye mpira hamna kijana mdogo. Kwenye mpira kila mtu ana majukumu yake na tutahakikisha kila mtu anafanya vizuri kama benchi la ufundi watakavyoandaa kesho.
Maswali mawili ya mwisho.
Of course, we expect a lot to come from Tanzania because, well, they won the game in Egypt and they are flying high so far, and everything seems to be going their way. And also they have the 12th man tomorrow, the fans, and it's going to be chaotic on the pitch. But at the end of the day, we are only 11 against 11 on the pitch. However much you have 60,000 fans or what, but at the end of the day, we are 11 against 11, and we just need to focus on what is on the pitch and the people that we face on the pitch. From the out factors of the game, which will be the fans, we don't need to focus so much on them because they can't score, they can't defend. It's only the players that we shall fight against, and we are looking forward for those battles on the pitch and to make sure that we come out on top. Welcome.
Thanks.
Yes.
Kiswahili. Unajua Kiswahili wewe.
Okay, kwanza tunapenda kushukuru Mungu kwamba tumecheza mechi yetu kule Misri, tumemaliza vyema na tulipata matatizo madogo ambayo mchezaji mwenzetu alipata majeraha, lakini sisi wengine tunaendelea vizuri na tunashukuru Mungu kwamba tumefika salama Tanzania na tumepokelewa vizuri. Kila kitu kinaendelea sawa. Sisi tupo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho na tupo tayari kupambana kuona tunapindua matokeo, kwa sababu kule kwetu tumepoteza na tumekuja hapa kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Maswali kuhusiana na mchezo wenyewe tafadhali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.